Oh, glory to God, glory to God. Leo nitakufundisha dalili saba kuwa Mungu amekuchagua wewe uwe mkombozi wa familia yako. Ndiyo, kuna uwezekano mkubwa Mungu amekuchagua, lakini wewe haufahamu kama Mungu amekuchagua uje kuwa mkombozi wa jamii nzima na familia nzima. Ungana nami kwenye mafundisho haya mazuri. Ukisoma kitabu cha Biblia Takatifu na chenyewe kimegusia kwa upande wake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 5 mpaka mstari wa 30 unazungumza dalili kama nitakazozungumza mimi hapa. Kuna mtu anafahamika kwa jina la Yusufu, angali akiwa mdogo, Mungu alimchagua kuja kuikomboa jamii yake na kuja kuiokoa familia yake. Nisipoteze muda sana, tuanze na dalili ya kwanza. Ukiona dalili hizi saba, jua Mungu amekuchagua wewe uje kuwa mkombozi wa familia. Kuna watu wanajua, kuna watu wanahisi, lakini kuna watu hawafahamu kabisa. Lakini ukiona ishara hizi ama dalili hizi saba, tambua kuwa Mungu amekuchagua wewe. Dalili ya kwanza, unaota ndoto na kuanza kuona maono ya kipekee. Kuna watu wamechaguliwa kwenye familia kuja kuikomboa nchi, kuja kukomboa jamii, kuja kukomboa level ya familia yao. Wanaanza kuona maono. Mtu akikaa anaanza kuona picha, akilala anaota ndoto, anasaidia watu, anaokoa wazazi wake, anaota ndoto za matumaini. Yusufu kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11 aliweza kuota ndoto, nyota, jua na mbalamwezi vikimuinamia. Ndoto hiyo ilifanya ndugu zake wengi wamchukie sana, lakini baba yake aliyehifadhi yale maneno. Ukiona unaota ndoto za aina hii, ukiona unaota ndoto kama wewe ni jabali kubwa, majabali mengine na kuangukia, ukiona unaota ndoto umeketi kwenye kiti cha dhahabu kinang'aa, ukiota ndoto umevaa mavazi ya zambarau ama umevaa joo la kijani ama umevaa joo jeupe, hii ni ishara kubwa ya utawala kwenye ulimwengu wa roho. Dalili ya pili, unapitia mapambano makali mapema sana maishani. Naweza kumtolea mfano Yusufu huyo huyo kwenye Biblia. Alipitia mapambano makali kama kutupwa kwenye kisima ambacho kilikuwa kimekauka maji, kama kuuzwa utumwani, kama kuwekwa gerezani, kusingiziwa kesi za uongo. Ukiona maswaibu, majaribu yamezidi kuwa mengi kwenye maisha yako, hiyo ni ishara kwamba Mungu ameweka ajenda kubwa ya ukombozi kwenye jamii kupitia wewe. Kwa hiyo usisubutu hata kidogo kukata tamaa. Ukiona changamoto zimezidi, ukiona ndugu wa karibu wanakusaliti na wanakuchukia zaidi, wewe piga moyo konde kuwa Mungu amekuchagua wewe uweze kuikomboa familia yako. Lakini dalili ya tatu, anasema ukiwa tofauti sana na wengine kwenye familia. Kuna watu wana tabia za kipekee kwenye familia. Utakuta familia yake nzima ni walevi, familia yake nzima imechagua kuwa watu waovu, lakini mmoja tu amekataa, mmoja tu amechagua kuwa msema kweli, ameamua kumwamini Mungu, ameamua kufuata njia sahihi, ameamua kukemea uovu. Ukiona mtu anakemea sana uovu, hata kama ni mtoto mdogo, tambua huyo Mungu amemchagua na atamtumia kuwa mkombozi wa familia. Na mara nyingi sana mjumbe huwa hauawi. Hiyo ni kauli ambayo Waswahili wanaweza kusema, bwana mimi mjumbe tusitaki kuuawa. Lakini mara nyingi wakombozi hawa wa familia, Mungu huwa anawalinda mpaka watimize hatima aliyowaitia duniani. Dalili ya nne, ukiona watu wanakutegemea na kukufuata bila Kuwalazimisha. Kuna watu wanaaminika tu na watu, wana mpenyo, wana mvuto, Watu wanaanza kuwafuata, watu wanaanza kuwa wafuasi wao bila hata wao kuwaomba. Kwa ulimwengu huu unaweza kusema wanaanza kupata followers, wafuasi bila hata wao kujua kama wanaanza kupata wafuasi. Kuna watu tu wanapata kibali maalum kwenye familia, kwenye jamii ama kwenye nchi fulani. Ukiona unaanza kupata kibali mbele za watu, watu wanaanza kukuamini, watu wanaanza kukusikiliza. Mara nyingi mtu mwenye pesa ndo anatakiwa asikilizwe, mara nyingi sana. Lakini ukiona wewe hauna hata pesa, ukiongea kitu watu wanasema ndio, hii ni sauti ya Mungu, kweli Mungu anaongea ndani yako, jua kuwa Mungu amekuchagua uje kuwa mkombozi wa familia. Dalili ya tano, ukiona Mungu anakupa neema ya kuvuka vikwazo. Mara nyingi watu hawa kama nilivyokuelekeza huwa wanapitiaga changamoto sana angali wakiwa wadogo, lakini Mungu huwa anawapa neema maalum ya kuweza kuvuka vikwazo. Kama Yusufu aliweza kusekwa ama kusokwa gerezani ama kusingiziwa na kutupwa gerezani, lakini Mungu aliweza kumpatia ndoto, aliweza kuota ndoto akiwa gerezani. Vile vile aliweza kutafasiri ndoto ya mfungwa mmoja, kama kuna mmoja atakufa, kuna mmoja atapona, lakini akamwambia wewe utakayepona usije ukanisahau ukienda kwa mfalme. Yule mfungwa alipoenda kwa mfalme akamsahau kabisa Yusufu, lakini mfalme akaota ndoto, ndipo mfungwa akakumbuka kuna mtu gerezani anaotaga ndoto. Ndo hii sasa, huyo mtu gerezani anatafasiri ndoto. Yusufu akaitwa kwa mfalme akatafasiri ndoto, na huo ndo ukawa msamaha wake wa kutoka gerezani. Mungu alitengeneza chain ya Yusufu kutoka gerezani kupitia tafasiri za ndoto. Dalili ya sita kuwa Mungu amekuchagua kuwa mkombozi wa familia, Roho Mtakatifu huongea na wewe mara kwa mara. Kuna watu wanasikiaga sauti za Mungu, wanasikia sauti za malaika wakiwapa mzigo, wakiwapa maono. Kila maono yanakuja kwa maana maalum. Kuna watu wanapewa maono wananyamaza kimya. Kuna watu wanapewa maono hawayafanyii implementation. Kuna watu wanapewa maono wanatulia tu kimya. My friend, unapopewa maono aidha na malaika ama guardian angels ama messengers angels, ama Roho Mtakatifu ama Kristo Yesu mwenyewe, lazima uchukue hatua ya kutimiliza hayo maneno, hayo maono. Mungu anaweza kukwambia maneno fulani, Mungu anaweza kukupa maono fulani, lazima uchukue hatua. Dalili ya saba, kama Mungu amekuchagua wewe kuwa mkombozi wa familia yako, unajikuta unabeba mzigo wa familia. Kuna watu automatic wanajikuta wanabeba mizigo ya watu wenzake, beba mizigo ya wadogo zake, beba mizigo ya baba, beba mizigo ya mama. Inawezekana ikawa sio mizigo tu ya kiuchumi. Kuna mtu ana jukumu la kusaidia, aidha kwa maombi, aidha kwa ushauri, aidha kwa kusapoti uchumi, aidha kwa kuonekana, kutoa hali na mali, mchango wake. Anajikuta yeye ana mzigo wa kusaidia familia, ana mzigo wa kupenda kuona familia nzima inaokoka, ana mzigo wa kupenda kuona familia nzima inafanikiwa kiuchumi. Ukiona ishara hizi saba, jua Mungu amekuchagua wewe uje kuwa mkombozi wa familia. Whatever and whatever you are kwenye hii dunia, unaposikia mafundisho haya, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare. Usiache kushare kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki, ili muwe wa kwanza kupata habari zetu na mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kwenye social networks zote. Mungu akubariki zaidi.